Almaitatu, kilichokufa. Wa hiya ma mata hatfi anfihi, ni kile ambacho kimekufa kibudu, min ghairi dhakatin shar'iyyatin, pasina kuchinjwa kisheria. Na tunaposema kimekufa pasina kuchinjwa kisheria, hapa kuna namna yake. Maana kitu kinaweza kachinjwa kabisa kisheria, bismillah na sharti zote zile, bismillah Allahu akbar zote, lakini kimechinjwa kwa ajili ya sanamu, hiki kinahesabika ni kibudu pia. Na kuna kile ambacho kimeanguka tu labda mahala kikafa, hiyo ni najisi. Iko hadithi ya Mtume sallallahu alaihi wasallam anasema, idha dubigha al-ihabu faqad tahura, ngozi ikifanywa dibaghi ikapakwa rangi, hii itakuwa imeshatahirika. Hapa anaelezea nini? Kwamba kama mnyama analiwa, basi inafaa ikatokea akafa, inafaa kuchukua ile ngozi yake, kumchuna ile ngozi yake, na hii sehemu ya ndani hii mnapaka kama vile chumvi, naondoa vile vinyama, hii ndio dibagh. Hii ngozi inaruhusiwa kutumika, lakini ile nyama haifai, sababu tayari ni maiti na ni najis tayari. Wa yustasna min dhalika, lakini ziko maiti ambazo zinavuliwa, hazihesabiki kwamba ni maiti hizo, hata kama zimekufa pasina kuchinjwa. Maitatu samaki wal jarad, kama vile maiti ya samaki. Samaki achinjwi, unaweza kumvua hapo hapo ukamtia kwenye kikaango, maana yule haisabiki kwamba ni maiti. Fa innahuma tahiratani liqauli nabii sallallahu alaihi wasallam, hakika hivyo vitu samaki na jarad na nzige, hizo ni tahara, ziko tahara. Kwa Mtume anaposema uhilla lana maitatani wa damani, tumehalalishiwa sisi maiti mbili na damu mbili. Amma almaitatani, ama maiti mbili, falhut waljarad, samaki na nzige. Wa amma addaman, ama damu mbili, falkabidu ni ini. Lakini mahalu shahid alhut waljarad. Lakini kadhalika maitatu ma la dama lahu sailu, maiti ya kila ambacho kimekufa hali ya kuwa hakina damu yenye kuchuruzika, kadhubab, kama vile nzi, wanahal na nyuki, wanamli na nini na sisimizi. Hawa hawahesabiki kwamba ni maiti. Walbuq, na kunguni. Ndio Mtume sallallahu alaihi wasallam akasema, idha waqa'a dhubabu fi inai ahadikum, atakapoangukia nzi katika chombo cha mmoja wenu, falyaghmisahu kulla, basi na amzamishe wote, au liyatarahu, au amtupe. Fa inna fi ahadi janahaihi da'un, fa inna fi ahadi janahaihi da'an wa fil akhir shifa, kwa sababu katika moja ya bawa la huyo nzi kuna ugonjwa na katika ubao mwingine kuna ponyo la kuponya huo ugonjwa. Lakini katika vitu vingine vinavyovuliwa kwamba si najisi, sio maiti, azmul maitati wa qarnuha wa dhafruha wa sha'ruha wa rishuha, mfupa wa kilichokufa au pembe zake au kwato zake au manyoya yake au nywele zake. Kullu hadha tahirun ala al-asl, hivi vyote ni tahara kiasili. Imam Bukhari katika kitabu chake amesema, qala Zuhri, Imamu Zuhri, kuhusiana fi idhami almaita, kuhusiana na mfupa vilivyokufa kama vile tembo na vinginevyo, anasema adaraktu nasan min as-salafi alulama, nimewakuta watu katika maulama waliotangulia, yamtashuna biha, Wanachana nywele zao kupitia hii mifupa. Wadahanuna fiha, na wanajipaka mafuta. La yarauna fiha au la yarauna bihi ba'san, hawaoni kama kuna shida. Kitu kingine ambacho ni najisi, ma quti'a min alhayawani wa huwa hayyun, kilichokatwa kutoka katika mwili wa mnyama hali iko hai, yani mnyama huyu yuko hai. Mtume sallallahu alaihi wasallam anasema ma quti'a min albahimati wa hiya hayya fa huwa mayita, kilichokatwa kutoka kwa mnyama ambaye yuko hai, basi kitu hicho ni najisi, kama kana kwamba kimekufa. Na hapa tunaweza tukaangalia baadhi ya makabila, unakuta kama ni kondoo, anachukuliwa kondoo anakatwa mkia, hali ya kuwa kondoo yuko hai, na wanatumia ule mkia kufanyia mambo yao, tengenezea mafuta na wanayatumia. Jambo lile kisheria halifai. Lakini mwisho, lahamu ma la yu'kalu lahamuhu min alhayawan, nyama ya mnyama asiyeliwa, nyama ya mnyama asiyeliwa, hii ni najisi. Mtume sallallahu alaihi wasallam katika hadithi ndefu anasema inna Allaha wa rasulahu, hakika Allah na mtume wake, yanahakum anil luhumi alhumur, Allah anakukatazeni kula nyama za punda. Fa innaha rijsun, hakika hiyo ni najisi, au najisun, au riwaya nyingine anasema najisun, rijsun au najisun. Hizi ni katika baadhi ya vitu ambavyo tumejaribu kuviangalia kwamba hizi ni najisi na ni wajibu kwa Muislamu kujiweka nayo mbali ili aweze kubaki salama, kama ni nguo zake, sehemu ya kuswalia na mwili wake ubaki salama kwa ajili ya kutekeleza ibada.